Watu wa Gatundu North. Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Hii serikali ni yenu ama ni ya mtu mwingine? Mimi nataka niwafunze nikiwa hapa Gatundu North, na mnisikize kwa umakini. Siasa ya center, siasa ya propaganda, siasa ya uchochezi, siasa yenye sio ya maendeleo, hiyo ni siasa ya zamani. Hii serikali mtu asiwadanganye. Hata ukiona mambo mingi inaendelea huko, wenye hii serikali ni watu wa mlima, ni watu wa Mount Kenya. Wenye walipigia hii serikali ndio William Ruto akuwe rais, ni nyinyi watu wa Gatundu North na watu wa mlima mzima. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini mimi naona saa zingine mnadanganywa. Mimi leo nikikosana na huyu Kororia, nyinyi mnaingilia wapi? Mimi leo nikikosana na bibi yangu, nyinyi mnaingilia wapi? Kuna mahali nyinyi mnaingilia? Kama tumezaa watoto 10 na huyu bibi yangu na tumekosana na bibi yangu, watoto walale njaa? Si lazima watoto wakule, hata kama sisi tuko na maneno na mama pande hiyo. So mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa penye mimi ninatoka, na uangalie clip zangu kuanzia mwanzo. Kitu huwa mimi nahubiri tuache kitu inaitwa ukabila, kwa sababu Kapseret watu wananipitishanga ni watu wa mlima yenye tunakaa na wao huko, na uulize huyu ananipitishanga kura eh? Kwa sababu nimekusanya wote. Kama ni basari upeane kulingana na ward, kulingana na mwenye anafaa kupewa, sio upeane na ukabila. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa, kwani hapa ni kwetu? Lakini si nimesikia mmekuwa hapa kuanzia asubuhi eh? Nauliza tu, kwani hapa ni kwetu? Kwa sababu bado tuko na kazi nyingine mbele, bado tunaenda kufunga soko nyingine mbele, si ndio? Si mtaniita tena? Mtanialika tena? Mtaalika rais? Mtaalika rais? Niende nimwambie unaongojea Gatundu North? Eh? Na mtu asiwadanganye. Nyinyi ndio mlitengeneza hii serikali na lazima mtengenezewe kazi kwa hii serikali. Mtu asikudanganye na porojo. Mimi ningekuja hapa niwaongeleshe bila kuwawachia pesa ya soko, bila kuachia nyinyi vijana na wazee kitu ya kutembea hapa jioni. Unajua nitawawachia kitu. Eh? Ndio mkifika kwa ile center, mkikunywa chai ile jioni mnasema lakini yule jamaa alisema nini? Unaelewa? Ile nikienda tu hivyo si mtasema tu yule jamaa alikuja. Ule mtu sijui anaitwa Sudi. Sasa lakini mkiwa jioni mnakunywa chai mnasema alisema vizuri ama alisema vibaya ama ni aje? Mtanialika tena? Mnaalika rais arudi tena hapa? So tuache kutishwa huko hata sijui nini. Hebu anaalika rais wanionyeshe kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Ona nini? Hawa watu wako wako mbele sana. Eh? Wako mbele kama wewe. Eh? Unajua huyu? Yaani Kororia wewe ni mkora tu. Najua juzi niliona ukiambia rais, tunataka kutengenezea barabara, tunataka sijui kwa kanisa nyingine pale. Mpaka rais akafika milioni 100.